Na kinachofaa kipi? Kile alichosema Mungu na mtume wake. Kwa hivyo ilmu alilmu, qala Allahu qala rasuluhu, Mungu kasema hivi, mtume kasema hivi, hizo ndio hoja.
Ma asaba min musibati, haufiki msiba mtu, fil ardhi, katika ardhi, imejapita imejaa njaa imekuwa nzige, illa wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu umepigwa umeharibikiwa, illa fi kitabi, ila katika kitabu chake Mwenyezi Mungu. Ndio jana kisema kwa kuita ume kitabu, kasema kitabu basi, tafuta jina nyingine, ila fi kitabu, ila yamo katika kitabu chake Mwenyezi Mungu kishaandika kama fulani kwa hivi, fulani itafika hivi, usione fulani huyu siye mwenyewe. Mungu basi moyo wako usibabakike, ujua Mungu ndio anataka. Mungu umesadiki basi, hapana hofu basi, sisi tuko na hofu hivi fulani utafuta hivi, utafuta hivi, utafuta hivi, utafuta hivi, Mungu kataka basi na totosha mtu. Ndio ma asaba min musibati, haufiki msiba, haupigi msiba fil ardhi, katika ardhi, mikajai mikatabu mikapita nini, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu, umefukuzwa kazini, labda umetolewa kwenu kama fulani. Ila fi kitabi, ila yamo katika kitabu cha Mungu mwenyewe, usimseme nani wala nani wala nani. Zuri kabisa, furahi tu. Min qabli an nabraha, kabla hatukuumba ulimwengu tumeshaandika itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mkanikumbuka inna dhalika ala Allah yasir, mepesi kwa Mungu kukumbuka. Anakumbuka hakikisha baba anasema nani Mungu nani. Zuri kabisa, tumetua moyo bwana. Mimi nafurahi bwana, mimi Abdallah bin Saleh bin Abdallah bin Saleh bin Qasim, sote tumezaliwa Unguja bwana. Mimi sikudhani kwa nitakuja kufia huku wala nini, lakini sioni taabu bwana, kwa nitakufa Mvita, kwenda kufa Unguja, sijui kama nitakufa hapa nitakufa pengine, sijui, lakini haitabishi bwana. Sasa sioni kitu. Ndugu zangu wote wako Unguja, niko mimi peke yangu hapa. Ndugu zangu ndio nyingi, wala sioni taabu bwana. Nashuhudisha bwana, nashuhudisha cha Mwenyezi Mungu, nashuhudia neema na hisani walizofanyia wa Mombasa bwana. Naambika siwezi kutaja moja moja nikamsahau, najua kutaja na Kasim ndio anachukua pora, lakini wengine pia wako. Lakini nashukuru kwa hili na kwa hali yangu pia sote bwana, dunia na taifa ili mwenyewe dunia yako na akhera yako ndio bwana kuliko kwa kwetu. Wa billah ma asaba min musibati fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabi. Basi nashuhudisha bwana kwa nashukuru Mungu na watu pia. La yashkuru Allah mashkuru nas, asishukuru watu hasishukuru Mungu bwana, na washukuru mbele yao na nyuma yao bwana, na mnashuhudisha Mungu na mbele ni hapa nakushuhudisha. Lillahi rahman rahim. Nzuri, usiseme fulani fulani fulani, Mungu bwana. Ma asaba min musibatin, haupigi msiba fil ardhi, katika ardhi hukupati wewe watu wengine, wala fi anfusikum, wala wako mwenyewe ulikufika msiba, ila fi kitabi, ila katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kaandika zamani, min qabli an nabraha, kabla hatukuumba ulimwengu tumeshaandika itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, fulani itapiga hivi fulani hivi. Inna dhalika ala Allah yasir, hayo kwa Mungu kwa kumbuka ni mepesi. Kwa nini akasema Mungu likaila tasau, usipate kusikitika bwana, haya imefika Mungu mwenye kishaandika, basi kiliko liko haliko bwana, kisiwepo. Likaila tasau, msipate kusikitika ala mapata kumpaba yamekufutuni hakuyapata, uone ndio apata inatosha. Nasiba kikwetu Kinguje nasema wallahi bilahi siku ya watu, wallahi siku ya watu watafika hapo, wallahi bilahi siku ya waza, na moyoni mwangu sikuelekeza haya ni ya Mola yake majaza alonijazi Bwana Karima. Basi nataka hii tu daraja yangu, sitaki nyingine kama wenzangu. Siku mikono katika mbili amenipa beti Bwana Karima, bwana hajanipa nipa. Likaila tatu msipate kusikitika ala mafatakum, kwa hiyo kufutuni kitu wako kuku wako, usisikitike. Wala tafrahu, wala usifurahi sana kwa kupata bwana, kwa mema unapata usifurahi sana, inaweza kuondoka pia. Haya mabaya yanaweza kuondoka, usifanye sikitiko kubwa. Na hiyo mema ulionayo bado usikukideka itaondoka hayo. Tuli usiende huku wala usiende huku.
Likai la tasau, msipate kukusikitika sana. Kusikitika binadamu tusikitika, lakini siwe sana. Wala tafrahu, wala msifurahi sana au katakabari bima atakum, kwa yale kupa Mwenyezi Mungu. Inna Allah la, Mungu hapendi kula mukhtali, kila anajiona katika nafsi yake, nani kama mimi, nani kama mimi. Kuna watu wengine kanisani hivi, akienda jamii kwenye nini sijui majlisi, lakini katika moyo wake anaita nani kama mimi, hawako. Ndio tu mukhtali, tu mukhtali. Fakhuri anajionyesha kwa sababu kana nini, ndio fakhuri. Kwenye majlisi ajipepete na nini na nini, wote wabaya. Huyo ndio jeka jumba kile kitu yake kwa bure wale, mimi ndio mwenyewe. Ndio mukhtali. Na fakhuri anaonyesha kabisa kusema na vile wote Mungu hawapendi, wote hawapendi. Inna Allah la yuhibbu, Mungu hampendi kula mukhtali, kila anajiona mwenyewe katika moyo wake Mungu hapendi kama mimi. Fakhuri anadhihirisha hasana kama mimi.